Mtu, lakini sio mtu, ni Mungu mwenyewe. Ilibidi aende sasa Nazareti kwa bikira mmoja anaitwa Mariamu. Alipofika kule, malaika Gabrieli anampasha Mariamu taarifa za uzao wa Yesu. Anamwambia, salamu uliyopewa neema na Bwana, Bwana yuko pamoja na wewe. Mariamu akashangaa, akasema, salamu hii ni ya namna gani? Akasema, Mungu amekupa neema, umependelewa Mariamu. Neema ni kitu ambacho mtu unapewa usiyestahili. Neema ni huruma za Mungu. Kwa hiyo hata Mariamu alihitaji huruma za Mungu. Mariamu alihitaji huruma za Yesu. Alihurumiwa na Mungu ili apitie kwake azaliwe Mwokozi wa ulimwengu ambaye anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa akasema, tazama Mariamu, utashika mimba. Akasema, nitashikaje mimba? Maana sijui mume. Mimi nimechumbiwa tu, sijui mume, sijajamiana na mtu yoyote, itakuwaje? Malaika Gabriel anampa taarifa nini kitakachotokea. Ndicho ninachokizungumza jioni ya leo. Mwambie jioni ya leo pokea nguvu ya Yesu. Mwambie jioni ya leo pokea nguvu za Yesu. Sikiliza, hiyo nguvu ikiingia ndani mwako inaumba mambo mapya. Hiyo nguvu ikiingia, dhambi itatoka. Hiyo nguvu ikiingia, magonjwa yatatoka. Hiyo nguvu ikiingia, mashetani yatakuacha. Hata kama una mashetani, hata kama una majini, una kansa, una ukimwi, itatoa hiyo nguvu. Piga Yesu makofi hapo. Mariamu akashangaa, akasema itakuwaje? Anasema malaika anampasha taarifa, anasema tazama, nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Sema nguvu itakufunika kama kivuli. Mwambie wewe vipi bwana, au ndio wale wale nini? Muulize mwenzangu, na hirizi nini, mgonge gongo na hirizi nini, mbona ushangilii? Haleluya! Anasema nguvu zake aliye juu. Nisikilize Tanzania, nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Bila kufunikwa na hiyo nguvu, Watanzania mtatenda dhambi, hata kama mnasali na kuswali. Bila hiyo nguvu hutamshinda shetani. Sijidanganye bwana. Mimi ninajua Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nguvu. Sikiliza, lazima uwe na nguvu. Shetani ni nguvu ya uovu, mapepo ni nguvu. Kuyashinda kwake ni lazima nguvu ya Yesu iingie. Wacheza tu, unafikiri utasali kwa kuswali, kwa kufunga, lakini bila nguvu za Yesu shetani atakugaragaza kama anavyotaka. Hata ukariri Biblia yote mistari kwa kichwa, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, bila nguvu shetani atakugaragaza kama anavyotaka. Jioni leo nina habari njema kwamba ukipokea hii nguvu ya Yesu, shetani atafukuzwa, shetani atakimbia. Ili kupokea nguvu lazima mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Anasema nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Piga makofi kwa Yesu. Sasa watu hapa ndio wanachanganyikiwa, wanasema Yesu akawa mwana wa Mungu, akawa Mungu. Nisikilizeni wa Tanzania, isikutie kichefuchefu. Na kama nikisema Yesu mwana wa Mungu alafu najikuta unachukia, iko nguvu ya uovu inakusababisha uchukie, ambayo inatakiwa itoke hiyo. Rikarabosika na masake. Nisikilize, kama unachukia nikitaja Yesu ni Mungu, ujue kwamba kuna nguvu ya uovu ya kishetani lazima itoke hiyo. Piga makofi kwa Yesu. Sasa utashindana na agizo la Mungu mwenyewe, anamtuma malaika, anasema atakuwa mwana wa aliye juu. Sasa mwana aliye juu ni nani? Aliweka uzazi ili huyu Yesu akaja kama mwili, akachukua mwili, ni Roho Mtakatifu. Hiyo ndio alitoa hiyo nguvu. Aliingia mwenyewe Mungu kwenye tumbo la Mariamu.
Ujauzito. Ndio maana Yesu hakutungwa na mwanadamu, hakuletwa na mwanadamu, ila Mungu mwenyewe ndio alitunga mimba. Ndio maana anaitwa mwana wa Mungu. Alibeba mwili. Yesu alibeba mwili, ingawa ni Mungu, alibeba mwili afanane na sisi, aishi na sisi ili atukomboe. Lakini sambamba na hilo, yeye ndio anayetoa nguvu jioni ya leo. Kama utamkubali jioni ya leo, hayatakusumbua mapepo, hayatakusumbua majini, hayatakusumbua uchawi, hautalogeka tena, mashetani hayatakusumbua tena. Ukipokea hiyo nguvu utatembea kifua mbele, hakuna mwanga wala mchawi. Nisikilizeni wa Tanzania, huu ni mwaka wangu 31, sijalogeka, sitalogeka, sitachawikwa kwa sababu ninayo hiyo nguvu. Ukipokea hiyo nguvu, wachawi hawatakugusa, mapepo hayatakugusa. Ukipokea hiyo nguvu, una ungu ndani yako. Ndio jioni ya leo ninachozungumza, pokea hiyo nguvu. Utaipokeaje? Ni kwa kumkubali Yesu aingie ndani ya moyo wako.